Habari zenu wa Tanzania. Kwa jina naitwa Karabani, mimi ni head coach wa Stein Warriors, timu inachezea D League kikapu hapa Tanzania. Na nilitengeneza video earlier wiki hii, nilikuwa naongelea kuhusu brand ya basketball hapa Tanzania, au brand gani ya basketball tunajaribu kuipromote hapa Tanzania. Watu wameniuliza maswali mengi sana kwa sababu labda nilishindwa kuarticulate myself vizuri ili watu wote wanielewe. Sasa nitajaribu tena hapa. Alright, kwanza nitaanza na kusema congratulations au hongera kwa wote stakeholders kwenye basketball hapa nchini, kwa sababu kweli basketball iko sehemu nzuri, iko sehemu nzuri kweli. Sasa hivi kuna competition kubwa sana ndani ya nchi. Mimi kitu nilichokuwa naongelea lakini ni competition nje ya nchi. Hapa ndani ya nchi tayari tumeshaweza, lakini nje ya nchi sasa hivi Tanzania haiko competitive hata kidogo. Na nikauliza swali, kwa nini hatuko competitive? Kwa hayo maneno niliyokuwa naongelea, ni kweli nilikuwa nauliza swali, tujiulize swali, kwa nini hatuko competitive? Kwa sababu timu inayotoka hapa ikienda kule, ikienda huko nje inafungwa. Sio kufungwa tu, tunafungwa kweli kweli. Mara nyingi tunakuwa blown out, inakuwaga embarrassing. Sasa kwa nini inakuwa kama hivyo? Na tukikaa hapa tukiangalia mechi zetu hapa zinakuwa very competitive. Unaona kabisa tuko very competitive, watu wanashangilia, tunaondoka, timu fulani kali kweli kweli, lakini wakienda nje wanafungwa. Sasa ndio nikawa nasema kama tutaendelea kufanya hivi hivi, hii ndio definition ya insanity. Tunarudia kitu kile kile na matokeo yanatokea vile vile. Ni lazima tukaa tuangalie brand yetu ya basketball, kwa sababu brand yetu ya basketball iko very physical, less skills, brute zaidi, strategy iko kwa chini, ni kukaza kwa wingi. Nikawa nasema ngoja tuangalie kidogo hii basketball yetu na tujaribu kupromote kitu tofauti. Tumejaribu hii, hatujaweza kufika mbali. Ndio hicho kitu nilichokuwa naongea. Nilikuwa najaribu kusema kwamba tuangalie within. Nilikuwa silalamiki officials, nilikuwa silalamiki coaches, nilikuwa nasema wao wako katika position nzuri sana kuweza kubadilisha. Nisiseme wao, na mimi mmoja wao, kama nilivyojiintroduce hapa nimesema ni head coach wa Stein Warriors. Kwa hiyo na mimi na play a part katika kujaribu kubadilisha hii brand ya basketball hapa Tanzania. Lakini naomba kweli officials wawe mstari wa mbele na hata viongozi katika TBF tuwe mstari wa mbele, lakini kwanza tuweze kuangalia nini ndio tunakihitaji, na tukiweza kutengeneza the right policies. Hata serikalini ndio wanafanya hivyo, bungeni linakaa linatengeneza policies, alafu nchi inaenda direction ambazo hizo policies zinatupeleka. Ni kama vile wanafungua milango afu sisi tunateleza tu kwenda hiyo njia wanaotaka wao. Baada ya muda fulani unakuta nchi imefika sehemu fulani. Policies zina guide watu wafike somewhere, au zinatoa incentive kwa kitu fulani kitokee. Sasa na mimi ndio maana nasema officials wao ndio wako pale ku police sisi wakati tunajaribu kupeleka hii brand yetu ambayo kwanza tukiichagua ndio tutaipeleka huko. Wao ndio wako pale katika kupeleka kule, na sisi kama coaches ni kazi yetu kufundisha hiyo brand ya basketball ili iweze kufika katika hali nzuri na tuwe competitive kimataifa zaidi. Sasa TBF, naomba tujaribu kuangalia stakeholders, hata washabiki, tunavyoenda pale, tunavyoshangilia, tuangalie tunashangilia nini, because kawaida ukishangilia kitu fulani watu ndio wanafanya hivyo. Hata nikitoa mfano kidogo katika mziki hapa Tanzania, zamani ilikuwa beach parties, watu wanakuja wanawekewa instrumental, wana rap mziki wa nje kule. Sasa hivi ukifanya hivyo hamna mtu anashangilia iko kitu. Imeshabadilika, kume evolve, imekuja bongo flavor. Sasa hivi tumerudi tena kuiga katika mapiano na muziki mingine huko South Africa na vingine. Lakini yes, wananchi au mashabiki wana dictate mara nyingi sana. Kuna wale wachache wanaokuja wenyewe wanafanyisha mashabiki wapende, wanaleta kitu kipya. Kama katika ile story niliyosema ya Larry Bird na Magic Johnson, Earvin Magic Johnson, walileta that change, walileta such beautiful brand of basketball kule NBA. NBA wakatengeneza sheria kuiprotect. Sasa hata hapa coaches na wenyewe wanaweza kuleta such beautiful brand ya basketball, unakuta na officials na wenyewe wataiprotect kwa sababu inaonekana kweli hii inaweza kutupeleka mbele.
So ni kazi iko kwetu sisi wote kuangalia na kujituma na kutengeneza something ambayo iko beautiful, something ambayo inaweza kucompete kimataifa. Hicho ndio kitu nilichokuwa nakiongelea, kama ulishindwa kunielewa vizuri. Najua pale watu walikuwa wanaona kama nimetoa lawama, lakini ilikuwa sio lawama kwa mtu yoyote au watu wowote. Hiyo ni sisi wote tubadilishe hii brand ya basketball. One thing for sure ambayo inaonekana ni kwamba hii brand ya basketball haitoboe nchi huko, haitoboe nje ya nchi. Samani hapa Tanzania tutashangilia na tutadhani kama yenyewe ndio yenyewe, lakini hatuendi popote. Kama nataka kuishia hapa hapa Tanzania, sawa. Umaarufu wetu hapa hapa Tanzania, sawa, lakini hata hapa hapa Tanzania wenyewe hatujawakamata mashabiki mpaka sasa hivi. Kwa tutaendelea na changamoto zetu zile zile katika basketball. Goal ni kugrow. Kila siku lazima to get better, na kama to get better kuna tatizo. Sasa ndio kitu nilichokuwa naongelea, and I hope nyinyi kama mimi mmoja wa stakeholders katika hii game hapa Tanzania, naomba tuiangalie kwa undani. Again, nataka nimalizie katika hapo kwa kuwashukuru na kuwapongeza, kusema hongera sana. Kweli tumechukua steps kweli kweli katika kupeleka hii basketball mbele, na ni wengi tu, coaches, players, hata viongozi. Naelewa watu bado wanawasema, na hata mimi nimekuja hapa nasema kama vile kitu tunachokifanya it's not right, lakini siku zote tutakuwa critical kwa sababu tunataka zaidi. Ni kawaida, ni human nature. Okay, na masuala mengine niliyopewa, watu wameniuliza kwa nini niko Stein Warriors. Niko Stein Warriors kwa sababu team ya Stein Warriors imeonyesha kwamba ina potential kubwa sana. Na nilivyoona wachezaji, njaa yao ya kujifundisha, wamenipa na mimi njaa ya kuwafundisha kidogo nilichokuwa nakijua, na combination yetu nadhani itakuwa nzuri kweli kweli. Ni muda tu mpaka na wenyewe mtakuwa mnaangalia Stein Warriors wanashindana kimataifa, kwa sababu hiyo ndio goal ya Stein Warriors, sio kushindana tu hapa hapa Tanzania, kushindana kimataifa zaidi ndio mpango. Na swali lingine wanasema mnachezaje aina yenu ya basketball mnaocheza? Watu wengine wanasema nyinyi mnakuja kisystem zaidi. Well, mimi nitawaambia kitu kimoja, kila team inacheza ina system, ila system ziko nyingi. Kuna system za run and gun, kuna system ambayo ni chaotic, kuna system ambayo ziko organized, disorganized. Zote ni system. Right? Hata mkienda pale katika playground ukiita watu wanne wengine mna form team ya wachezaji watano, na nyewe mtakuwa mna system. System hiyo itakuwa ngoja nijaribu mimi, nikishinda ndio nitakupa pasi, lakini ya kwanza lazima mimi nifunge. Mpira ukienda huku wote wanakimbilia mpira, mpira ukienda kule wote wanakimbilia mpira. Hiyo nao ni system. Sasa system yetu sisi ni kwamba kuna structure na iko organized, tunatengeneza patterns ambazo tunazifuata. Na that's it. Tunatumia plays ndogo sana, kidogo tu. Tunatumia plays kidogo kweli. Kuna structure tu. That's it. Offensively na defensively. Ndio. Na swali lingine wameniuliza, ndio umerudi kwenye basketball? Well, ni sijawahi kuondoka katika basketball. Mimi napenda kuwa kwenye basketball na siondoki katika basketball. Siku zote nitakuwepo katika basketball. Ni kwamba nilikuwa niko sehemu nyingine tu. That's all. Again, asanteni sana na tuendelee. Tuendelee. Kazi mliofanya ni nzuri. Tuendelee na hii kazi nzuri. Tunajenga vizuri. I love it. Asanteni.